Kutokana na urasimu unaojitokeza kwa wananchi pale wanapodai haki zao, Kamati ya Amani Kitaifa imewataka wananchi kama kuna migogoro imetokea na wanashindwa kufikia malengo, wasisite kupeleka kero hizo kwenye kamati hiyo, kwani itawasaidia na kufikisha sehemu husika. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Kamati ya Amani Kitaifa Sheikh Salum Mohamed Hassan amesema kila mtu anayo wajibu wa kulinda amani iliyopo kwa kuwa taifa lenye migogoro linaweza kuhatarisha usalama wa raia.
Kamati ya Amani kabla ya uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa 2015, kabla ya uchaguzi wa 2015 tulizunguka takriban nchi nzima kwa kuzungumza na wadau mbalimbali wakiwepo viongozi wa dini, wanasiasa, wananchi katika maeneo mbalimbali na kuwaelekeza namna bora ya kuvumiliana katika itikadi za kisiasa ili kuendelea kujenga umoja wetu wa kijamii tulionao. Kwa mikakati kama ile tulioifanya kwa uchaguzi wa 2015 na mikakati kama hii tunayo kwa lengo la uchaguzi wa 2000 kabla ya uchaguzi wa 2020.
Kwa upande wake, katibu wa kamati hiyo Sheikh Suleiman Soraga, kutokana na jumuiya hiyo kufanya kazi ya kuhubiri amani na kutatua kero mbalimbali, ni vyema wananchi wakatumia fursa hiyo pale wakikutwa na migogoro ili kamati iweze kutafutia ufumbuzi.
Katika swala la chaguzi hizi, nataka niwapeni moja tu kwamba uchaguzi wa 2015 ulipoahirishwa, ulipofutwa, basi sisi kamati kama ni kamati ya amani tulihangaika sana. Na hapa taarifa tu kwamba tulimwita aliyekuwa makamu wa kwanza rais Maalim Seif Sharif Hamad, akaja ofisini akakutana na kamati, na kwa kweli kazi kubwa tulifanya kujaribu kumconvince ili atulie. Tunajua influence aliyokuwa nayo, na tukamwambia kwamba damu ya Zanzibari, tumetumia neno hili hili, damu ya Zanzibari iko mabegani mwako. Kwa hivyo kamati tunakushauri sana kwamba hili limetokea, ustahamili sana. Na tunamshukuru kwa kweli, alituahidi, au sio? Alituahidi akasema kwa kweli nimekufahamuni na tutatulia. Hatukuishi hapo. Hii ilikuwa na upande wa CUF, tukenda kukutana na makamu wa pili wa rais, sawa sawa, Balozi Seif Ali Iddi, tumekwenda ofisini kwake kamati, na yeye tukaongea naye vile vile, kama ni kiongozi wa chama, kiongozi wa siasa, ajaribu naye kuhimiza wale ambao wanaongoza ili utulivu na amani uendelee mpaka uchaguzi utakapotangazwa tena.
Katika mkutano huo, viongozi mbalimbali wa dini tofauti yenye mnasaba wa kuhamasisha amani na kupinga udini na ukabila wamehudhuria, wakiwemo wa China, Wabohora, viongozi kutoka dini ya Kikristo, Waislamu, yenye lengo likiwa ni kuendeleza umoja na mshikamano wa taifa.